Hello, uhali gani mfuatiliaji wa Bill Media? Leo bwana, tuko na story ya Harmonize pamoja na Ibra, lakini zaidi zaidi tunamwongelea Diamond Platnumz baada ya kubreak internet kwa kila alichokifanya, kuposti video ama kuposti wimbo wa Ibra, kitu ambacho haikuwa rahisi hapo mwanzoni. Ifahamike kwamba hizi ni kambi pinzani, hapa tunaongelea Konde Gang lakini pamoja na Wasafi. Sasa kitendo cha leo hii Diamond kuposti wimbo wa Ibra imeonyesha dhahiri kwamba Diamond sasa ameamua kujitoa kimasomaso na kuweza kumsaidia Ibra. Ifahamike kwamba Ibra anapitia wakati mgumu sana hivi sasa. Hii ni kufuatia kuzinguana na bosi wake, hapa namwongelea Harmonize. Kumekuwa na majibizano hivi karibuni ama siku za hivi karibuni kati ya Ibra pamoja na Harmonize. Hii ni kutokana na kile ambacho Ibra alidai kwamba Harmonize ana mdai Ibra pesa za Tanzania bilioni 1 ili aweze kujiondoa katika recording label ya Konde Music. Sasa kitu ambacho watu wengi wamekuwa na comment tofauti tofauti, wengine wakidai kwamba ni hela kubwa sana kulinganisha na the way ambavyo Ibra wamemtoa ama ukubwa wa Ibra wenyewe, hivyo kiasi cha pesa ambacho kinadaiwa ni kikubwa sana. Lakini leo Harmonize naye aliweza kulitolea ufafanuzi swala hilo, huku akidai kwamba yeye mkataba ambao alikuwa ameingia na Ibra ulimhitaji Ibra ama ulieleza wazi kwamba mtu yoyote ama kampuni yoyote ambayo itakuwa either ina kipato zaidi ama ina malengo makubwa zaidi na Harmonize, I mean na Ibra, itatakiwa kulipa bilioni 1 ama kuilipa Konde Gang ili kuweza kuwaamsha ama kuwapromote na wengine, kitu ambacho kwa upande wa Ibra unaweza ukasema haijakaa sawa, kwa sababu Ibra yeye anatoka Konde Music, si kwamba amepata sehemu ambayo ni kubwa zaidi, lakini haijawekwa wazi kwamba amepata recording label nyingine ama bado yupo ama anatarajia kuwa solo ama single ama kufanya kazi mwenyewe. Lakini sasa kitendo cha Diamond Platnumz siku ya leo kuingilia kati sakata hilo kwa kile ambacho amekifanya imeonyesha ama imeweza kuwafungua watu kwamba huenda Diamond anamhitaji Ibra. Ifahamike kwamba Wasafi waliondokewa na msanii mmoja na walitangaza kuja na wasanii wengine kama 9 hivi. Sasa mpaka hivi sasa haijawekwa wazi ama haijaweza kutolewa taarifa yoyote ya uwepo wa msanii yoyote, japo hapo awali walihusishwa wasanii kama Aslay na wengine. Sasa kwa swala hili limeweza kufanya watu waweze kufikiria kwamba huenda ni Diamond ambaye amefanya Ibra aweze kuondoka Konde Music Worldwide, na yeye ndo aliyefanya ushawishi mpaka Ibra akaweza kutaka kuondoka, japo kumekuwa na story nyingi, vyanzo vingi, ama sababu tofauti tofauti zimeweza kutolewa, lakini hii ya Diamond kumposti Ibra imeonyesha dhahiri kwamba Diamond ana lengo ama ana nia ya kumchukua Ibra na kuweza kufanya naye kazi. Lakini nini maoni ya Harmonize yeye baada ya hiki kilichotokea ama baada ya kushuhudia posti hii? Nadhani Harmonize hawezi alikalia kimya hii. Itaweza kujibiwa tu kwa sababu kumekuwa na kuvimbiana fulani hivi kati ya Harmonize lakini pamoja na Diamond kufuatia mwendelezo wa kazi zao ama kufuatia kile ambacho kimekuwa kikiendelea siku baada ya siku. Ukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma.